Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu kuhakikisha kwamba tunabaini, tunazuia na kupambana na uhalifu ili kufanya wananchi wa mkoa huu wa Mbeya waweze kuendelea kufanya shughuli zao kwa utulivu na amani ya hali ya juu kabisa katika kujipatia kipato bila usumbufu wowote wala matishio yoyote kutoka kwa mtu yoyote au kikundi chochote cha watu. Kwa kipindi cha mwezi Novemba mwaka 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limeweza kukamata watuhumiwa jumla 97, hawa wakiwa ni watuhumiwa ambao wanakabiliwa na makosa mbalimbali ikiwemo matukio ya walioyatenda, kwa mfano makosa ya mauaji, kujeruhi, kupatikana na nyara za serikali, kupatikana na madawa ya kulevya pamoja na kupatikana na silaha bila kibali. Hawa watuhumiwa 97 wote waliweza kukamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya na kesi zao ziliweza kuandaliwa na kufikishwa katika ofisi ya mashtaka, na hii yote ni kutokana na operation zilizoweza kufanyika pamoja na misako iliyofanyika katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu, katika kizuizi cha polisi kilichoko mpakani katika kijiji cha Igawa kwenye checkpoint ya polisi huko Igawa ni katika wilaya ya Mbeya, katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Jeshi la polisi likiwa katika maeneo hayo liliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Shamimu Maxwell miaka 37. Huyo aliweza kukamatwa akiwa na mwenzake ambaye ni Itika Bugale mwenye miaka 36, wote wakazi wa wilaya ya Mbeya mjini eneo linaloitwa Uyole, wakiwa na dawa za kulevya kiasi cha gramu 33.5. Watuhumiwa walikamatwa wakiwa wanasafirisha madawa haya kutokea eneo la Uyole kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kuyauza wakiwa kwenye gari lenye usajili namba T 792 EDR aina ya basi linalofanya kazi yake kati ya mkoa wa Mbeya kwenda Dar es Salaam lijulikanalo kama Achimwene. Watuhumiwa walitumia mbinu hiyo ya kuficha dawa hizo za kulevya kwenye mabegi mawili ambayo walikuwa wameweka ndani ya basi yakiwa na nguo kuonyesha kwamba wameweka mizigo yao ambayo ni nguo na kwamba wanasafiri. Lakini kutokana na umahiri wa askari katika ukaguzi kwenye eneo hilo la checkpoint waliweza kubaini na kukamata bangi hiyo ambayo ni madawa ya kulevya ambayo kwa kweli kwa kiasi fulani tumeweza kukabiliana nayo, lakini inaonekana mbinu ambazo wanazitumia hawa wahalifu na sisi tumeanza kuzibaini. Wakati huo huo, Novemba tarehe 21 mwaka huu 2024, huko katika kizuizi cha polisi kilichoko mpakani katika kijiji cha Igawa wilaya ya Mbarali, askari wakiwa katika shughuli zao za kawaida waliweza kukamata watu wawili, kondakta wa basi la Abudi pamoja na utingo wake ambaye anaitwa, mtu wa kwanza kondakta anaitwa Eric Patrick Matthew miaka 46 na utingo wake ambaye anaitwa Stanislaus Madison Nyagawa. Hawa walikamatwa wakiwa wanasafirisha pia dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 20. Watuhumiwa walikuwa wakisafirisha dawa hizo kwenye basi la Abudi lenye namba za usajili namba T 823 DXJ wakitokea mkoa wa Songwe kuelekea Dar es Salaam. Kutokana na umahiri wa askari, walipofika kwenye kizuizi hicho cha polisi kilichoko pale mpakani, tuliweza kubaini na kukamata kiasi hicho cha kilo 20. Sambamba na hayo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la TANAPA la uhifadhi TANAPA, tukiwa katika doria maeneo mbalimbali katika hifadhi ya taifa, tuliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Adam Bandari Katani miaka 58. Huyu ni mkazi wa Chunya. Huyu alikamatwa baada ya kukutwa akiwa na silaha aina ya gobore na akiwa ndani ya hifadhi akifanya uwindaji haramu. Mtuhumiwa alikutwa akiwa na vipande 30 vya chuma ambavyo pia vinatumika katika gobore hilo kama risasi, lakini pia alikuwa na baruti na alikuwa na fataki Pamoja na vitu hivyo ambavyo alikuwa anatumia kuwinda wanyama walio katika hifadhi hiyo, pia alikutwa na nyama pori aina ya pimbi bila kuwa na kibali, na mtuhumiwa amekuwa akijihusisha na matukio hayo ya uwindaji haramu na mara kadhaa alikuwa anatafutwa lakini alikuwa hajapatikana, lakini katika msako huu tuliweza kufanikiwa kumkamata. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na jitihada za kuzuia na kudhibiti ajali za barabarani, ambapo kwa kipindi cha mwezi wa Novemba mwaka 2024 jumla ya makosa ya usalama barabarani 10,580 yalikamatwa na kati yake yalikuwa 9,155 haya yalihusu magari na makosa 1,425 haya yalihusu pikipiki. Na katika kipindi hicho jumla ya madereva wawili waliweza kufungiwa leseni zao za udereva kutokana na makosa hatarishi kama vile mwendokasi na kusababisha ajali za vifo. Na katika kipindi hicho baadhi ya kesi zilizoweza kupelelezwa za usalama barabarani na kufikishwa mahakamani zilikuwa 7, ambapo zote zilipata mafanikio, na baada ya madereva kufikishwa mahakamani kupatikana hatia waliweza kufungiwa leseni zao na wengine kulipa faini. Kwa hiyo kwa upande mwingine niseme kesi zilizopata mafanikio katika kwa ujumla wake, kesi za jinai na kesi za usalama wa barabarani, ni kwamba mahakamani ni kwamba kesi zilizofikishwa mahakamani ni 242 kwa kipindi hiki cha mwezi wa Novemba, na kati ya hizo kesi 92 zilipata mafanikio na kesi 150 zipo katika hatua mbalimbali mahakamani, na makosa haya yalihusu kubaka kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Kwa kifupi ni kwamba mtuhumiwa Eric Lucas Simtengu miaka 24, huyu ni mkazi wa kijiji cha Mbugani wilayani Chunya. Huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isanyera. Huyu mwanafunzi alikuwa na umri wa miaka 15. Jina tunalihifadhi kwa ajili ya swala letu la maadili. Lakini pia hukumu hiyo iliweza kutolewa katika mahakama ya wilaya Chunya mbele ya Mheshimiwa Hakimu James Hanusi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu mbele ya mwendesha mashtaka wa Jeshi la Polisi, mkaguzi wa polisi ambaye anaitwa Kahiwa Mayanja. Aidha, kesi nyingine ni mtuhumiwa Modric Elias Mwakibete miaka 21, mkazi wa Uyole jijini Mbeya. Yeye pia alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kosa alilotenda la kubaka alilofanya kwa mtu mzima baada ya kumtishia kumchoma kwa kisu na kisha kutimiza adhima yake. Hukumu hiyo imetolewa katika mahakama ya wilaya ya Kyela mbele ya hakimu Mheshimiwa Paulo Barnabas na mwendesha mashtaka wa Jeshi la Polisi mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Bihemo Dawa Mayengera. Pia Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya imeweza kuwahukumu kunyongwa hadi kufa watuhumiwa ambao ni Emmanuel Patson Mwesia miaka 24 na David Simon Mwalindu miaka 25, wote wakazi wa mji wa Tunduma mkoani wa Songwe, baada ya kukutwa na hatia kwa kosa la mauaji waliolitenda kwa kumuua mtu mmoja ambaye anaitwa Lufingo Asumwisi miaka 37 aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Bitimanyanga wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Hukumu hiyo imetolewa na Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya Aisha Pinda na mwendesha mashtaka wa serikali Veneranda Masai, ambayo imesomwa Novemba 19 mwaka huu. Kwa hiyo naomba na kutoa rai wananchi wa mkoa wa Mbeya, wale wote ambao wanapenda kujihusisha na vitendo vya uhalifu wajue kwamba Jeshi la Polisi litaendelea kukabiliana na uhalifu huo na litawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, kama hivi ambavyo tunaendelea kutoa mafanikio ya kesi mahakamani zile ambazo zinapelelezwa na Jeshi la Polisi. Lakini pia kipindi hiki cha mwezi wa 12 ambao tumeuanza, nitoe rai kwa wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wadogo ambao wanaishi nao majumbani wanawekea ulinzi wa kutosha ili kuwaepusha na Matendo haya ya ukatili dhidi yao, kwa sababu pia tuko kwenye wiki ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya makosa ya ukatili dhidi ya binadamu, na ndio maana tunajaribu kusisitiza sana kipindi hiki wananchi tusaidiane na jeshi la polisi, kwa yeyote ambaye anafanya vitendo hivi vya ukatili waweze kutoa taarifa kituo cha polisi ili tuweze kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.